Yes, good morning. God bless you wherever you are. Shalom, shalom. It is just a quick reminder kwa ajili yako wewe. Nataka tujifunze jambo hili tena asubuhi ya leo ambalo lina imani kubwa kwamba linaweza likakusaidia tena asubuhi ya leo. Yes. Kuwa makini siku zote ni nani unalala naye. Kuwa makini siku zote ni nani unalala naye. Kwa nini nimesema hivi? Ni kwa sababu sio kila mtu unayelala naye na anamaanisha na yeye analala na wewe. Na kulala ninakozungumza hapa ni kule kukutana na mtu kimwili. Sio kila mtu unayekutana naye kimwili anamaanisha amekuja kwako kwa lengo la kukutana na wewe kimwili. Wakati mwingine yule mtu unayelala naye, wewe ndiye unayekuwa umelala, yeye huwa halali, yeye anakuwa ameamka, anakuwa awaken, anakuwa spiritual awaken. Watu wengi unaolala nao, I mean watu wengi unaokutana nao kimwili, wanakuja kwako kwa lengo la kuchukua vitu kwako, wanakuja kwako kwa lengo la kupiki vitu kwako. Kipindi cha nyuma nilishazungumza juu ya madhara ya kukutana na mtu kimwili, na nikasema njia rahisi ya kuhamisha maroho, ya kutransmit, kuhamisha roho ni kukutana na mtu kimwili. Tendo la ndoa ni njia tendo la ndoa ni njia rahisi ya kuhamisha maroho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mfano ukakutana kimwili na Bishop Emmanuel. Kwa mfano utakapolala na Bishop Emmanuel, kama Bishop Emmanuel ana maroho yake nilisema ya vizazi, ana maroho sijui ya uzinzi, ana maroho ya ulevi, ana maroho ya uasherati, ana maroho ya umaskini, yale maroho yote yaliyo ndani ya Bishop Emmanuel yanahamia kwako, na kama una maroho yako pia yanahamia kwa Bishop Emmanuel pia. Kwa njia rahisi ya kutransmit, ya kuhamisha roho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, njia rahisi ya kutoa roho kutoka sehemu A kwenda sehemu B ni kwa njia ya tendo la ndoa. Lakini leo nataka nizungumze tena kidogo juu ya hii point. Sio kila mmoja unayelala naye anamaanisha kwamba analala na wewe pia. Wakati mwingine wewe ndio unakuwa umelala, wao wanakuwa awaken, wanakuwa wameamka kiroho. Watu wa Mungu, watu wengi ambao unakutana nao kimwili wanakuja kwa lengo la kupiki, la kuchukua vitu kwako. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo kwako, wao wanakuwa wanavichukua wakati wamelala nawe. Watu wa Mungu, the moment unapokutana na mtu kimwili, unakuwa umetoa nafasi moja ya mtu huyo kukunyamazisha kimwili. Kuna sheria ya kiroho inayosema ukitaka kuchukua vitu kwa mtu yoyote yule kwa namna ya kiroho, ni lazima umlaze mtu huyo kimwili. Kumlaza kimwili manake ukam ule mwili wake, ufanye ule mwili wake haupo. Ukiufanya ule mwili wake haupo, sasa inakuwa ni rahisi kupiki vile vitu vya kwake vilivyoko ndani yake. Kwa mfano niseme hivi, unaona wakati wa usiku watu wanapolala, ndipo roho huwa zinafanya kazi kwa urahisi sana. Wakati wa usiku watu wanapolala, miili yao inakuwa imelala, lakini roho zao zinakuwa zinafanya kazi kwa urahisi sana, kwa sababu mwili unapolala huwa unatoa nafasi kwa roho kuanza kufanya kazi kwa urahisi sana. Unapokutana kimwili na mtu, unampa mtu huyo nafasi ya kuulaza mwili wako, kwa sababu mwili unakuwa umechoka, mwili unakuwa umerelax, hauna tena ile power yake ya kujikinga. Kwa mwili unapokosa ile nguvu ya kujikinga, Kama mtu uliyekutana naye kimwili, mtu uliyelala naye ana uwezo kiroho au ana uelewa kiroho, ana uwezo wa kutumia roho yake wakati yeye amelala, itakuwa ni rahisi kwake yeye kupiki vile vitu vyako vya kiroho vilivyoko ndani yako. Kwa mara zote unapolala na mtu, usipokuwa makini, wewe ndio unakuwa umelala, yeye huwa halali. Kama mtu huyo atakuwa ni wa kiroho au ana ufahamu juu ya mambo ya kiroho, yeye atakuwa halali, anakuwa ule muda ameulaza mwili wako, yeye anakuwa anachukua advantage ya kuchukua vitu ndani yako. Moja kati ya vitu ambavyo ni hatari sana kutoa access kwa mtu ambaye humjui ni nafsi yako. Watu wa Mungu, there is no way out you can catch a man's souls ila okay, niseme hivi, hakuna namna unaweza ukaishika nafsi ya mtu nje ya kuulaza mwili wake. Kuna kitu Wakristo tunakiita ni winning soul. Manake mtu anapookoka unatafuta kuikamata ile nafsi yake. Ukisikia mtu ameokoka, manake ni ile nafsi yake inakuwa imekamatwa, winning souls. Watu wa Mungu, njia rahisi ya ku win soul ya mtu ni kukutana kimwili na huyo mtu, alafu mtu huyo akawa hayuko active kiroho au kinafsi, kuelewa kwamba huyu mtu niliyekutana naye kimwili amekuja kwa lengo la kuiba nafsi yangu. Watu wa Mungu, nafsi yako ni center of your divine nature. Nafsi yako ni center of your divine nature. Watu wa Mungu, kama nafsi yako ni center ya divine nature yako, maandiko yanatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nini? Kwa sababu kinachofahamu ile divine nature yako kwa uhalisia ni nafsi yako. Sasa unapolala na mtu immediately, kitu cha kwanza mtu huyo atakachokifanya, kama atakuwa na upeo wa kiroho au atakuwa na uwezo atakuwa na uelewa wa mambo ya rohoni au atakuwa anatumika kwa nguvu za giza, kitu cha kwanza atakachokifanya ni immediately kwenda kwenye ile nafsi yako, ambayo nafsi yako kulingana na Biblia ndiyo inafahamu ile divine nature yako. Mtu utakapokutana na mtu kimwili, mtu huyo akiwa na ufahamu au akiwa anatumia nguvu za giza, anachokifanya kwa haraka haraka ni anakimbia kwenye nafsi yako na kuanza kuiba zile divine nature zako. Sikia kitu nilichokizungumza, watu wa Mungu. Unapokutana kimwili na mtu alafu mtu huyo akawa na ufahamu au akawa anatumia nguvu za giza, haraka haraka anapoulaza mwili wako kwa ile pressure anayokupa, kwa zile hisia anazokupa, kwa sababu kuna baadhi ya hisia zinaweza zikaulaza mwili wa mwanadamu. Zile hisia zitakapokuingia na zikalaza mwili wako, kinachotokea mtu huyo kama atakuwa anatumia nguvu za giza, immediately anakimbia kwenye nafsi yako, na nafsi yako ndio divine nature yako, ndio inayofahamu zile divine nature zako. Kwa mtu huyo atakimbia kule na kuanza kupiki zile divine nature zako haraka haraka. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kikamnyong'onyeza mtu kwa haraka kama tendo la ndoa. Maandiko yanasema kwenye Mithali, azinie na mwanamke ni mpumbavu, hana akili, afanya jambo litakaloiangamiza nafsi yake. Si Biblia inasema mtu yote anayezini na mwanamke ni mpumbavu na hana akili, kwa sababu anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Hapa Biblia imezungumzia mtu anayezini na mwanamke kwa sababu zamani wanawake walikuwa hawataji sana. Kwa hiyo andiko hili ni kama linalenga sana wanaume, kwamba mwanaume yote anayezini na mwanamke ni mpumbavu, anafanya jambo linaloangamiza nafsi yake. Obviously sio wanaume tu wanaozungumziwa. Mtu yoyote anayelala na mtu yoyote anayekutana kimwili na mtu asiyemjua Anafanya jambo la hatari sana linaloangamiza nafsi yake, kwa sababu mtu huyo unayelala naye akiwa na akili, akiwa na ufahamu, anakwenda kuiba ile divine nature yako. Moja kati ya divine nature iliyo kwenye nafsi yako ni ability. Ability ni uwezo unaowekwa ndani ya nafsi ya mtu. Huo uwezo, mtu yoyote unayekutana naye, kimwili, ana uwezo wa kuiba kwenye nafsi yako. Kwa sababu tendo la kukutana na mtu kimwili linatoa access kwenye nafsi yako. Watu wa Mungu nisikilize. Nisikilize. Watu wote wenye uwezo, wenye tabia ya kuzinizini hovyo, mara leo amekutana na mwanamume huyu, huyu amekutana na mwana, kesho amekutana na huyu, kesho kutwa amekutana na mwanaume huyu, mara amekutana na mwanamke huyu, amekutana na mwanamke huyu, amekutana na mwanamke huyu. Watu wote wa namna hiyo ni watu ambao ni weak. Nafsi zao zinakuwa ni weak. Watu wote ambao wana tabia kukutana na huyu na huyu na huyu na huyu wanakuwa weak spiritual. Kuwa makini sana watu wa Mungu, kuwa makini sana. Ni nani unakutana naye kimwili, ni nani unalala naye. Wakati mwingine wewe ndio unakuwa umelala, watu hao wanakuwa awaken, wanakuwa wameamka. Sijajua huu ujumbe nimeambiwa ni share na nani asubuhi ya leo, lakini nimesikia ni share tena na wewe ili kukukumbushia kitu. Kuna kitu unapaswa uwe makini sana. Watu wote unaokutana nao kimwili wanakufanya uwe dhaifu kiroho, kwa sababu the moment unapokutana na mtu kimwili anakuwa anapiki vitu kwenye nafsi yako, na hii ni ile divine nature yako. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Be aware of this.